Bwana akaniambia watu wajifunze kunitolea sadaka kwa kuisikia sauti yangu,
And God told the man of God, people should learn to put offering by listening my voice.
wanitolee kwa uongozi wangu mimi Mungu.
They should offer by my instruction, I God.
Umenielewa kitu nasema?
Have you understand this point?
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28,
In the book of Deuteronomy chapter 28,
tuanze ule mstari wa kwanza peke yake.
let's see verse 1 itself.
Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Please say amen if you are together.
Ninaomba mawazo yako yawe mahali hapa.
Let your thoughts be in this place.
Haleluya. Na mahali popote unaponisikiliza nifuatilie kwa makini.
Hallelujah. And everywhere that you're listening, please follow the man of God carefully.
Huu ni ujumbe wa Mungu kwa njia ya mafundisho.
This is a message from God through teachings.
Na kama Mungu hajanipa fundisho hili, mimi siwezi kufundisha sadaka bila agizo lake.
And if God did not instruct the man of God, he wouldn't have stand and teach us about it.
Kuna mambo Mungu anataka kuwafundisha na kuwakumbusha ili upate faida, maana kiwango chako kinaenda mahali tofauti.
God wants to remind us and teach us because our level is being elevated.
Huu mstari wa kwanza sura ya 28 Kumbukumbu la Torati nasema,
Deuteronomy 28 verse 1, it says,
itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yale yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Huu mstari peke yake, angalia vipengele vyake. Inasema hivi, utakapokuwa umesikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
see this verse. If you obey fully the voice of your Lord God,
na kuyahifadhi ama kuyatunza, kuyafanya yale aliyokuamuru.
carefully to follow and keep his commands.
Haleluya. Au yale niliyokuagiza.
Hallelujah. Or what he commands you today.
Anasema ndipo ataanza kukutukuza.
Then he gonna highly glorify you.
Watu wengi
Most people,
wanapofundishwa juu ya sadaka,
when they are be taught about offerings,
wanakimbilia kutoa pasipo Mungu kusema ndani ya roho zao.
they run in to give their offering without waiting the voice of God within.
Angalia hapa.
See this place.
Hajaanza kwa kusema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shamba lako. Anasema utakapoisikiza, cha kwanza ni nini?
He didn't speak about blessing.
Sauti.
He speak about hearing the voice of God.
Hata Biblia yako nayo imeandikwa hivyo.
Is your Bible written so?
Utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya yale ni kuagizayo. Kwa hiyo hata sadaka Mungu atakuagiza kitu gani cha kufanya ama utoe kitu gani, lakini umesikia moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa uongozi wake ndani yako, ndipo utakapotoa. Unapotoa, kila sadaka unapotoa inakupa heshima fulani, inakuinua kiwango fulani. Ndio maana nasema utatukuzwa juu ya mataifa.
As you listen to the voice of God about offering and that you do according to his instruction, the Bible says, then he gonna glorify you. He gonna make you an honorable person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja niseme kwa lugha hii utaelewa.
Let me speak by this language, you're going to understand.
Mungu anapoagiza sadaka
Once God instructs offerings,
au akamtumia mtumishi awaye yote kufundisha juu ya sadaka,
he may use an servant to teach about offering.
ukimaliza kufundishwa na ukasema amina na ukaelewa,
Once you say amen because you have understand, the time of giving,
wakati wa kutoa usitoe kwa sababu una akiba ya fedha mfukoni mwako.
do not give because you have some savings in your pockets.
Cha kwanza ujue unataka kumtolea Mungu nini. Lazima hicho unatoa nini, lazima umsikie yeye ambaye unataka kumtolea.
First, you must listen the one that's going to instruct you on what to give.
Lazima ufungue moyo wako wa ndani
You must open your inner person
na umuulize Mungu, nikutolee kitu gani? Maana nimeelewa umuhimu wa kutoa.
and ask God, what should I give? Because I've understand the meaning of giving.
Ama mtumishi ameagizwa juu ya kitu fulani au jambo fulani,
Or the servants of God have been instructed by some things.
iwe ni semina ama ni mkutano ama ujenzi wa kanisa ama namna yoyote ile, Mungu anaweza kumwagiza mtumishi wake
It may be a seminar or a crusade or some constructions or any other thing. God can instruct the man of God
na akakufundisha na ukaelewa.
and teach you and understand.
Lakini ili ufaidike kiwango cha sadaka yako,
But for you to benefit the level of your offering,
lazima umuulize Mungu ndani ya roho yako.
you must ask God from your heart.
Maana yeye ndiye alikuwa anakufundisha kupitia huyo mtumishi.
Because he was the one teaching you through the servants.
Na Biblia inasema katika Isaya 48 mstari wa 17, mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida.
And Isaiah 48 verse 17, it says, I'm the Lord God teach you to have benefits,
nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea.
to lead you in the right way.
Sasa mimi ni mali yako, na chochote nilicho nacho akiba ni mali yako.
Now I'm your position. And every savings that I own, it belongs to you.
Kwa hiyo nataka nikutolee sadaka hii, na nitoe kitu gani Mungu baada ya kumtumia mtumishi wako kwa neno lako? Nimeelewa, umenifungua moyo, lakini nikutolee nini? Hilo ndio swali la msingi la kumuuliza Mungu.
Now the important question is to ask God, I've understood through the teaching of your servants, but now what should I give to you?
Ndipo ghafla Mungu anajua huyu mtu ananicha mimi.
Is that immediately God gonna know this one fears me.
Hata kama mtumishi amefundisha, amejua ni chombo changu kimefundisha mimi ndani yake.
Even though servants have taught, he have understand that it is my servant, it was my voice in me.
Kwa hiyo na yeye ameelewa kwamba nimetumia chombo changu.
She have understand that I've used my servant.
Kwa hiyo anakuja kwangu mimi mwenye kuhitaji sadaka, ni mimi Mungu.
But she have come to me that I ask for the offering.
Ghafla utaona Mungu anatumbukiza neno lake, sauti yake juu ya maagizo anachotaka utoe.
Immediately you're going to hear the voice of God instructing you about the offering.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Anapotumbukiza hapo, kinaweza kikawa kidogo, kinaweza kuwa kikubwa, kinaweza kikawa kwa namna yoyote ile.
Once he releases it, it can be a little bit, it can be big, it can be in any size.
Na saa ingine unaweza ukawa huna hiyo sadaka,
And sometimes you may lack that offering.
lakini Mungu akakuagiza sadaka gani utoe.
But God can instruct you to the offering that he wants you to give.
Kwa mfano, akakwambia toa kiasi fulani cha fedha,
For example, he can tell you, give this amount of money.
na mfukoni kwako hauna.
And in your pocket you don't have it.
Usianze kusema Mungu gani ananiagiza kitu ambacho sina.
Do not start saying, where is God instructing me to something that I don't have?
Yeye anachotaka ujifunze siri ya sadaka,
What he wants. For you to learn the secret of offering, it comes from him.
inatoka kwake. Mwenye kufungua mbingu na kukubariki ni yeye.
The one open heaven and to bless you is him.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Kwa lazima uanze kujua nina Mungu aliye mkuu mwenye vitu vyote.
So you must understand, I have the God who is mighty and on everything.
Kwa hiyo kinachotakiwa mimi ni kutii.
So what is I'm supposed to do is to obey.
Unamwambia Bwana, niko tayari kutoa, na kwa sababu sina, nifungulie mlango.
You tell God, I am ready to give. Because I don't have, open a way for me.
Nifungulie mlango.
Open a way for me.
Baada ya muda, kwa sababu umemwambia fungua mlango, na Mungu atakujaribu kukuangalia.
After some time, because you have tell him to open a way for you. And God going to test you.
Hebu sema amina.
Say amen.
Na saa Mungu akikuagiza,
And there's a moment that God instructs you.
yeye ndio atafungua huo mlango, Mungu mwenyewe.
He's the one going to open that door, God himself.
Hata kama atatuma malaika, lakini sauti ya Mungu itakuwa ndani ya mwenye maagizo, iko ndani yake.
Even if you're going to send angels, but you're going to have the voice of God within.
Sasa pale lazima uwe mwangalifu sana.
Now you must be very careful.
Atasababisha anavyotaka,
He's going to cause everything he wants.
utapata zile fedha.
You're going to have the money.
Ukizipata zile fedha, be careful.
Once you have the money, kuwa makini sana.
Maana ukikosea kutokuzipeleka,
Because once you do a mistake not to give his offering,
utakuwa umekosea mtihani wako.
you're going to fail your test.
Lakini ukizipeleka zikipatikana tu pap, zinaweza kupatikana hivyo hivyo zilivyo, ama ikazidi kidogo, lakini ukazichukua zote ukazipeleka,
You may have all of all, but sometimes it can pass a little bit. But if you take it and bring to the altar,
Mungu anaweka alama kwenye ulimwengu wa roho, anakuinua, anasema huyu amenicha mimi,
God going to put a mark in the spiritual realm and they say, this one is God fearing.
huyu mwanadamu amenicha mimi,
This human being is God fearing.
huyu amenicha mimi.
This one have feared me.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if there is a person understanding this.
Unaweza kusema Sumbe, unamchaje Mungu kwenye sadaka?
You may ask Sumbe, how do you fear God in offering?
Wewe hujajua.
You have not yet known.
Ukitoa sadaka iwe ni fungu la 10 kwa uaminifu kwa uongozi wa Mungu, unamwabudu Mungu.
If you give your 10% faithfully to God, you're worshiping him.
Ndivyo Mungu alivyomwambia Ibrahim
Is what God told Abraham
katika kitabu cha Mwanzo sura 22.
in the book of Genesis 22.
Haleluya. Na ule mstari wa 12 inasemaje?
Hallelujah. Verse 12. What does it say?
Hebu fungua hapo.
Please, let's see there.
Nimesema Mwanzo ngapi?
It's Genesis 22 and the verse 12.
22. Alafu mstari wa 12. Fungua tu uelewe.
Let's see there.
Inasema hivi, mstari wa 12. Kumbuka habari hii. Ibrahimu, Mungu alimwambia mtoe mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukamtoe sadaka katika moja ya milima ya Moria. Si ni sawa eh?
Remember this story is God instructed Abraham to sacrifice his own son in the mountain Moriah.
Si ni sawa eh?
Is that okay?
Na Ibrahimu Kubali kwenda kumtoa mtoto wake wa pekee Isaka akamchinje kama sadaka.
And Abraham was willing to sacrifice Isaac in the mountain.
Kumbuka Mungu ndio alimwambia kwa sauti yake, mtoe mwanao.
Remember, it's God himself instructed him.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand this point?
Watu wengi wanapotoa wanatoaga kwa sauti ya nani?
Most people offered, but whose voice are they obeying?
Ndio maana kuna roho za utapeli zimeingia na watu wengi hawakui kiroho, wameharibiwa njia zao za kiroho.
That's why there is a spirit of scamming and people are not growing spiritual because they've been destroyed.
No. Na ukiharibiwa njia zako za kiroho, unaharibiwa uchumi wako wa kiroho.
And if your spiritual ways have been destroyed, your financial have been destroyed.
Na ukiharibiwa uchumi wako wa kiroho, huwezi kuona katika ulimwengu wa mwili wa damu na nyama. Hata kama ulikuwa na vision kubwa, huwezi kufikia hiyo vision yako.
And if your financial spiritual have been destroyed, physically you cannot see it.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Tunaona Mungu ndio anamwambia Ibrahim katika ile mstari wa kwanza, akamwambia ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim akamwambia, je, Ibrahim, Ibrahim? Naye akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwanao wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo huko. Si ndio hivyo?
Is that written so?
Sauti ya Mungu ndio inamwambia chukua huyu mtoto iwe kama sadaka, peleka.
Is the voice of God tell Abraham, take your son and go sacrifice him.
Tena mtoto wako umpendaye.
Your own son that you love him.
Akampeleka.
He took him.
Akafika kwenye hiyo moja ya hiyo milima.
He went to one of those mountains.
Akafika, Mungu anamwangalia tu.
He was there and God was watching.
Akatengeneza madhabahu.
He prepared an altar.
Akamchukua mtoto wake.
He took his son.
Ile anataka kumchinja.
When he wanted to sacrifice him.
Sikiliza, Mungu huyo huyo aliyemwambia toa sadaka, huyo huyo anarudi kusema naye.
Listen, the same God told him to sacrifice his son. The same God came to verse 12.
Mstari wa 12 akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala msimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
He said,
Hebu mpe Yesu makofi.
please clap for Jesus.
Anasema sasa nimehakikisha unamcha nani?
He said, now I have proved that you fear God.
Sadaka unapotoa kwa sauti ya Mungu na ukaitimiza kwa uaminifu kwa kutoa bila kujali nini kinatokea, sikiliza, unamcha nani? Na unapomcha Mungu, sikiliza, kiwango chako hakitabaki jinsi kilivyo, cha kiroho na cha kibinadamu.
Once you give your offering according to the instruction of God, your level won't be remaining the same, physical and spiritual.
Ngoja nikurahisishie nikwambie.
Let me simplify to you.
Ibrahim aliinuliwa na Mungu mpaka akawa baba wa mataifa.
Abraham, he was elevated by God. He was a spiritual father to nations.
Kwa njia gani?
By what way?
Kwa sababu ya kumsikiliza Mungu anachosema na kutimiza.
By listening to God, what he said, and perform on it.
Watu wengi wanataka karama kubwa, wanataka huduma kubwa, wanataka wajulikane, wainuliwe juu, lakini kwenye sadaka hawataki kumsikiliza Mungu. Na hapo utabaki kiwango kile kile ulichokuwa nacho.
Most people want to hear from God, wants to be elevated in ministry, but they don't want to hear the voice of God. You're going to remain the same.
Umeelewa kitu nimesema?
Have you understand what I'm saying?
Kanisa, kama unaelewa nipungie mkono wako taratibu.
Kaini. The church, if you understand, please wave your hand.
Kama umeelewa punga mkono wako taratibu.
If you understand, please wave your hand.
Nisikilize tena.
Listen again.
Biblia nasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
The Bible says, a man reaps what he saw.
Ukipanda haba utavuna haba.
If you plan less, you're going to reap less.
Mpandaji wa kwanza anayeanzisha huduma ama kipawa ama familia ni Mungu.
A first sower is God himself.
Anakupa kama mtaji.
He's going to give you as a capital.
Unapoitwa na Mungu ni mtaji.
Once God is calling you, is a capital.
Mbingu zimehakikisha zimekuita.
Heaven, make sure that you've been called.
Lakini hauwezi kufikia maono yako bila Mungu kukuongoza juu ya sadaka. Na kila sadaka unapotoa ina thamani ya kukuinua kiroho ama kipawa chako kuendelea kuboreshwa kwenda juu.
But you can't reach your vision without God instructing you by offering. And each offering comes with a level spiritually.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umeitwa kwa ajili ya kipawa fulani, hakiwezi kutokea tu, lazima Mungu atakijaribu, lazima Mungu atakutrain kwa njia ya sadaka.
If you're called about some talent, God must test it through offering for it to be elevated.
Maana sadaka ni kumcha Mungu.
Because offering is fearing God.
Sema sadaka unapotoa ambaye Mungu anakusemesha ni kumcha Mungu.
Say offering, once I offer to God, that God have talked to me, is to fear God.
Sawa sawa tulivyosoma hapa, angalia Mungu anamwambia Ibrahim, sasa nimejua unanicha mimi.
According to the verse we read, God is telling Abraham, now I am sure you fear God.
Kwa ina maana kama asingetii kile Mungu alimwambia, Asingemcha Mungu, maana yake Mungu asingepata utukufu kwa hiyo sadaka, kiwango chake kingebaki pale pale na asingeinuliwa kuwa baba wa mataifa. Mpaka leo Ibrahimu hayupo, lakini anaitwa baba wa mataifa kwa imani.
So if Abraham did not obey what God instructed him, his level would have remained the same and he wouldn't have been called a faith father spiritually.
Anaitwa baba wa imani.
He's called a faith father.